Mara ya pili sasa nasema kwa ajili ya tukio. Kwanza, jambo la kwanza ni washukuru sana sana tuliojitokeza kwa ajili ya kutafuta timu ya Waitara Cup. Kivumbi ambacho kimetimka leo hapa nimesikia kwa Mkapa atoki mtu. Ni safari ya kutafuta timu zitakazoshiriki ligi la Waitara Cup. Kwanza tuelewane hapa. Kwa alichokifanya leo Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara ni kusapoti chama leo hapa ili kufanikisha kupatikana kwa timu mbili zitakazokuja kushiriki Waitara Cup. Hilo naomba tuwekane sawa vizuri. Kwa hiyo viongozi wetu wa chama, kwa tafasiri hiyo, hii ligi limeandaliwa la kata limeandaliwa na uongozi wa chama na serikali, kwa maana wenye uongozi wa CCM na wenye vitu wetu wa serikali. Hilo naomba kwanza lieleweke. Kwa mimi nitakachokifanya hapa sasa hivi, katika bajeti zao walizokuwa wamezipanga, mimi nitakabidhi hiyo bajeti yao na hiyo walichokuwa wamekisema kwa viongozi wa chama walioandaa nini hii ligi. Mimi kwangu ni ushahidi kwamba tayari nitaenda kupata timu ya kata hapa, ambapo tayari leo mmecheza. Zile timu za kata sasa ndio zitakuwepo kwangu, ambapo zitakuwepo na jezi, usafiri, chakula, kambi na malazi. Kila kata kutoka timu ngapi? Mbili, ambayo kwa mahesabu ya chama, Mheshimiwa Katibu wa chama, kwenye jimbo la Tarime Vijijini, Mheshimiwa Waitara, ni kata 27 kichama, kiserikali kata 26. Hello? Yes. Nafikiri tunaelewana vizuri. Hizo kata 27 ukipiga plus 2 mara mbili ni timu 54. Kwa hiyo ukiniambia timu 54, tafasiri yake tutaenda karibia miezi mitatu minne, ambapo tunapiga mzunguko wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka anapatikana mshindi ambaye atapatikana kupatikana kwa timu ya jimbo ambalo mheshimiwa mbunge ana mpango na nia thabiti ya kuhakikisha kwamba naenda kucheza nje ya wilaya ya Tarime Vijijini. Kwa safari hii bado ni ndefu sana. Ndio maana mimi katika kuwasalimia nilikuwa nawasihi sana vijana wenzangu, tusiumizane, tusivunjane, kwa sababu kuna ligi tunaenda ni kubwa sana. Maana tuna kata 27 za kichama. Kata 27 za kichama zinaendeshwa na hiyo ligi ambayo itakuwa kila timu, kila kata inakuwa na timu mbili ambayo ni timu 54. Tutafute timu mbili za jimbo la Tarime Vijijini ambao kimsingi katibu wa mbunge ama ofisi ya mbunge itakuwa ikialika, ikiomba mialiko kutoka Geita, kutoka Mwanza, kwenye majimbo mengine kuja kushindana. Lengo ni burudani, furaha, afya na ajira. Lengo lake ndio hiyo, good sana sana, na mahusiano hayo. Sawa sawa. Kwa hiyo tuna safari ndefu. Kwa hiyo leo ieleweke hivyo kwamba hii ligi ni kwa nini nimekuja hapa, nimekuja kusapoti, walimuomba mheshimiwa mbunge wa support hiyo zawadi. Kwa hiyo hicho kiburungutu ninacho hapa hapa sahi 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 sahi. Na hichi kiburungutu sikitoi mimi, ninakikabidhi wapi? Kwenye chama. Kwao ndio watakuwa na utaratibu walikuwa wamepanga watawapatia nini zawadi kwenye matawi yao.
Nichukue nafasi hii kwa kumshukuru mheshimiwa wetu mbunge kwa kuwa amemuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu mpendwa anayewapenda watu, anapenda watu wote. Amesema wananchi wote wa Tanzania tutoke mahali tulipo tuje nchini tufurahie maisha bora yaliyoko Tanzania. Baada ya kusema hili, nitangaze sasa kwamba michezo hii tumeifanya kwa makusudi ili tupate timu ya kata. Ile timu yetu ya kata tupende kuisapoti, kuipa morali ili tuweze kushinda. Mashindano haya yanatuandaa tuende kushindana kwenye mashindano yanayoitwa Waitara Cup. Waitara Cup itashirikisha, kama nilivyopata taarifa kwamba itashirikisha kata 26. Kata 26, kila kata itakuwa na watu zaidi ya 25. Kwa hiyo utazidisha uone watakuwa watu wangapi. Tumshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kuwa anaenda kutupa kile tunachokitaka kwa gharama hizo zote.
Mshindi wa kwanza anapewa shilingi 170,000. Mshindi wa pili shilingi 130,000. Na mshindi wa tatu anapewa shilingi 100,000.
Mshindi wa pili Butiti.
Tumeshanunua maji 40,000 kutoka kwenye ile 100,000.
Tayari.
Esenti viongozi megwata morisi nare.
Twende wale.
Anda sototaye mura.
Memba tutebe bara 40 ya mache bara timu kutura tugi mukina yo.
Anda sotota.
Mimi kwa majina ni Lameck Chacha Mwaisori, ni mwenyekiti wa wazazi kata. Nimshukuru katibu wa mbunge kwa kutambua uwepo wa mimi kuwepo. Amefanya vizuri ili niweze kuongea na nyinyi mtambue kwamba na mimi ndio mwenyekiti wenu wa wazazi. Wazazi oye! Asante sana katibu.